Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa majina naitwa Hassan Nasib. Katika tamthilia ya Sultani mimi nimeingiza sauti ama naweza kusema kwamba nimeingiza sauti kama SEHZADE Mustafa. Ya SEHZADE Mustafa ni mtoto wa Mahidevran Sultana ambaye pia ndo mtoto wa Mfalme Suleiman Khan ambaye ndo mtawala wa himaya ile ya Ottoman. Ya mimi ni mtoto wa kwanza wa Mahidevran Sultani ambaye ndo mimi SEHZADE Mustafa. Usijidanganye kwa kuona kwamba mfalme yuko mbali basi unaweza ukaichukua himaya. Hilo hapana, nalipinga. Kama usisubutu, na ukisubutu nitakuua mwenyewe kwa mikono yangu. Yeah, huyu ni SEHZADE Mustafa. Mbali na kuingiza sauti katika tamthilia ya Sultani, vile vile tuna weekend movies ambazo pia vile vile huwa tunashiriki vile vile katika uingizaji sauti katika karakta tofauti. Ukiachilia mbali hapa hapa Azam TV kuna tamthilia ambayo inakwenda kwa jina la Nagin msimu wa pili. Mimi nimeingiza sauti kama Rocky. Vile vile unaweza ukaniita Rocky katika Nagin ya msimu huu wa pili ambaye mimi ndo nimeact kama main character ambaye ndo starring katika ile movie. Na ukiachilia hapo, mbali na kuingiza sauti, vile vile mimi professional yangu ni videographer. Yani kitu chochote kinachohusiana na masuala ya upigaji picha mimi ndo character, yani mimi jambo lolote linalohusiana na upigaji picha mimi ndo professional yangu. Kwa hiyo mimi ni mpigaji picha mzuri, vile vile ni mwandaaji wa vipindi vya TV, vile vile na uzoefu na uwezo wa kupiga still pictures na vitu kibao kibao katika tasnia hii ya filamu. Vile vile ni director. Alafu kuna kipindi ambacho kina run na kinaendelea, kipo katika TBC, kuna kipindi kinaitwa ni tamthilia naweza nikasema, ambayo inaruka pale TBC1 inakwenda kwa jina la Home Kwetu. Mimi pale ni director na vile vile ni mpiga picha. Lengo langu ni kufika mbali, kwa sababu wapo wengine ambao wamefanikiwa katika swala hii zima la uingizaji wa sauti katika movie, tuseme katika kutafsiri movie, kuingiza kutoka katika lugha nyingine kuingia katika lugha ya Kiswahili. Lengo langu ni kufika mbali, mbali na mbali zaidi. Ila vile vile nashukuru Azam TV kwa sababu wao wametuamini, wakatupa nafasi na tukaifanya, na tunazidi kuitumikia hiyo nafasi kwa kufanya vizuri. Ndio maana kama unavyoona tamthilia hii za Azam TV kupitia channel ya Azam 2 zimefika mbali na mbali na zitazidi kwenda mbali, kwa sababu watu ambao wanaofanya hizi shughuli ni watu ambao wanaojielewa na watu wanaojiamini. Ukisema kwamba Watanzania bado hawajaelewa Bongo Movie, ni kwamba sio wote ambao hawajaelewa Bongo Movie. Bongo Movie inaeleweka, ila isipokuwa kwa sababu hata tukiangalia kwamba kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba katika miaka hii minne mitano iliyopita kuna upepo mbaya umepita hapa katikati. Mimi sio, yani sijaanza sana na wala siwezi nikasema kwamba Bongo Movie kwamba kuna jambo nimeifanyia au kuna jambo imenifanyia, hapana. Kipindi ambapo napata misukosuko hiyo mimi ilikuwa bado sijajikita, ila mpaka nilipoanza katika upigaji picha nikawa najua kabisa kwamba Bongo Movie kuna jambo fulani limepungua, na hili si lingine kwamba tunaona, naweza nikasema kwamba wengi wao wanalipua, na kulipua kwenyewe ni kwamba kikubwa zaidi mimi naweza nikasema kwamba ni bajeti, kwamba watu wanaandaa movie ambayo yani unaweza kukuta kwamba movie ina budget kubwa, alafu yeye anailazimisha iwe na budget ndogo kwa sababu ule uwezo unakuwa hamna, hivyo huwezi ukatoa kitu chenye kiwango. Na hata kuna wengine katika story huwa wanakurupuka na hili swala bana, mwisho wa siku anaweza akabebesha lawama watu tofauti tofauti ambao labda yani kama kuna wengine tayari wameshaanza kusema kwamba hizi TV ambazo zinazodub zinazidi kuua soko la Bongo Movie sijui nini. Hapana, si kweli. Wao wenyewe Bongo Movie wenyewe ndio wanaoua soko lao la Bongo Movie kwa sababu hawako serious. Story wanazoandika ni za haraka sana, movie yenyewe utakuta kwamba inashutiwa katika muda mfupi.
Hata katika hali ya kibinadamu ni kwamba huwezi ukakidhi kiwango, kuanzia bajeti hadi uchezaji, vifaa vyenyewe, watu wanashuti katika vifaa, yani vifaa, ule uandaji wenyewe tupo tu kwamba mtu anachukulia kitu cha kawaida kawaida, kwa sababu ukitaka kujua kwamba movie inataka nini, filamu inataka nini, sasa hivi dunia iko kiganjani, kwamba watu wajaribu kuingia YouTube, wajaribu kuingia wapi, sehemu zetu tofauti tofauti, kuangalia wenzetu wanafanya nini, hata kama tu tufanye katika kiwango kile, lakini utaona kabisa ni kwamba kuna kitu sisi tunakikosa, na hii si kingine bali tunakurupuka, tunataka kurahisisha mambo. Kwamba Hurrem, usijidanganye kwa kuona kwamba mfalme yuko mbali, basi unaweza ukaichukua himaya. Hilo hapana, nalipinga. Kama usisubutu, na ukisubutu nitakuua mwenyewe kwa mikono yangu. Yeah, huyu ni Shahzad Mustafa.